Ni siku ya pili ya mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waziri mwenye dhamana hiyo Profesa Makame Mbarawa aliliomba Bunge kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kiasi cha shilingi trilioni 3.86, na kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.46 ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.4 ni kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Wabunge mbalimbali wameendelea kujadili makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa ikiwa ni siku ya pili ambapo wabunge wanataraji kupitisha makadirio hayo.
Hoja ya bajeti hii kwamba tuipitishe, lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, leo naweza nikawa sio katika kiwango kikubwa sana kwa sababu leo mimi ni zamu yangu ya kuhudumu kwenye kanisa letu la hapa bungeni. Kwa hiyo Roho wa Bwana ameniatamia tangu asubuhi. Sasa naomba niwakaribishe baadaye saa 7 kwenye ibada hapo basement kwa sababu watu watakuwa wengi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama sura ya viongozi wa wizara hii unaweza kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais aliteua watu watulivu. Ukimtazama waziri, tazama wasaidizi wake, tazama katibu mkuu, unaweza kuona nini anataka rais kwenye wizara hii. Anataka umakini, anataka utulivu, na mimi nitakuwa mbunge wa ajabu sana kuwaondolea utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunawapongeza sana na tunawaunga mkono, lakini tunataka wazidishe zaidi kusimamia taasisi ambazo ziko chini yao. Ukitazama na mataasisi ambayo yako chini yao nao ni makubwa, unaweza kuona bandari, mkurugenzi wa bandari tunampongeza sana ndugu yangu Eric Hamisi, lakini Masanja Kadogosa vile tunampongeza sana kwa kazi nzuri. Hata ule wizi wa kijingajinga ulikuwa pale wa kuibaiba sijui redio za magari bandarini, siku hizi ni hadisi. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo jamaa wako serious. Pamoja na mkurugenzi wa ATCL tunampongeza sana Injinia Matinde, lakini yeye kwa kweli ameelemewa sana na madeni. Mimi nilikuwa na shauri serikali ingeyachukua haya madeni tungeweza kuona ufanisi wa ATCL. Lakini nikiwa nje hapo wakati naingia, Mheshimiwa Spika, nimepewa message na mama mmoja mtu mzima sana anaitwa Sauda Fundi. Unajua mimi ni mbunge wa taifa, sio wa jimbo peke yake. Huyu mama amestaafu kazi mwaka 2015 mpaka sasa hivi amefanya kazi miaka 32, hajalipwa mafao yake. Kwa hiyo muangalie wastaafu wa ATCL wanapata tabu sana, ni watu wazima. Ukimwona huyo bi mkubwa yuko hapo nje, hebu angalieni maslahi yao ili nao waweze kuishi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza habari ya barabara, wabunge wanajitahidi sana kuzungumza pengine thamani ya barabara inayoelekea sehemu fulani, lakini ukweli ukimsikiliza hayati Mwalimu Nyerere anasema, namnukuu, anasema kwa kuwa sisi ni viongozi wa watu, basi isiwepo shida yoyote ya watu tunayoweza kusema shida hiyo haituhusu. Yaani tunapotaja barabara tunataja barabara kwenda kwa watu, kwenda kwa wananchi. Hakuna barabara ambayo sio muhimu. Barabara zote zinazoenda kwa wananchi ni za muhimu. Kinachotofautiana hapa ni ufundi tu wa namna ya kusema, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuiombe serikali iongeze kasi ya kutafuta fedha ya kujenga barabara za lami kwenda kwa Watanzania kama ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Kwa mfano, chukulia barabara ya Dodoma mjini, Ntyuka, Mvumi Makulu, Mvumi Misheni, inakuja kutokea Handali, inakuja kutokea Kikombo makao makuu ya jeshi, inaunganisha na makao na Ikulu. Hii barabara imezungumzwa sana na mwaka huu tumeiweka kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, na nimeona umeitengea fedha kilomita 20 barabara hii. Lakini ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii wakati wa kujengwa isianzie mjini. Mjini kuna lami nyingi. Barabara hii ianzie Mvumi kuja mjini. Ianzie Mvumi kuja mjini, ili watu wa Mvumi nao waanze kuona kwamba kweli barabara hii inajengwa na uelekeo ni mjini. Mkianzia hapa kwenda Mvumi, mtakapoishia hela mnaachia pale pale. Kwa hiyo mimi niombe mwanzie kule, mkianzia kule mtaikamilisha kwa haraka hii barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Mvumi linaungana na jimbo la Chamwino kutengeneza wilaya ya Chamwino ambako ni makao makuu ya rais, anaishi hapo. Ukiwa na watoto wawili ni vyema sana ukajitahidi kunyonyesha wote.
Ukinyonyesha sana mmoja, huyu mwingine anakonda, alafu unalaumiwa wewe mzazi. Kwa hiyo niombe msimpelekee lawama Mheshimiwa Rais ambazo hazina sababu. Mnapojenga Chamwino Ikulu, jengeni na Mvumi, kwa sababu yote ni wilaya ya Rais. Kote kuna muhusu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposisitiza, angalia daraja lile la Mvumi pale, limekuwa daraja kubwa, mto ule unazidi kutanuka. Ni muhimu sana mkaja mkafanya utafiti pale na mkaona wenyewe namna gani ya kufanya kutengeneza daraja ambalo litatusaidia. Lakini kuna mchepuko wa kutoka Makang'wa kwenda Mloa barabarani. Pale katikati kuna daraja, na hii barabara nataka niwaambie itakuja kusaidia sana nchi hii. Barabara ya kwenda Iringa kama ambavyo wamekuwa wakisema wabunge, ni barabara ambayo nayo vivyo kujengwa katika kiwango kikubwa. Imeanza kupata matatizo makubwa, viraka kila sehemu. Kwa hiyo nayo muitegee bajeti, muimarishe barabara inayounganisha mkoa wa Dodoma na mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo nataka nieleze kwa ukubwa wake. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumzia kuhusu barabara za lami. Barabara hizi zinasaidia sana wananchi. Sisi sasa hivi kwetu tunalima zabibu, tunalima alizeti. Wananchi wamejitokeza sana kuitikia wito wa serikali kulima. Mazao yao yatafika mjini kwa urahisi. Lakini si pale tuna hospitali ya wilaya, hospitali ya macho iko pale, hospitali bora kabisa. Moja ya hospitali nzuri hapa Tanzania kwa kutibu macho ni hospitali ya Mvumi. Ukitengeneza barabara hii kwa lami utakuwa umesaidia hata wagonjwa, kwa sababu mtu akitoka kufanyia operation ya macho, kitu cha kwanza kabisa anatakiwa ajikinge na vumbi. Sasa barabara ya lami ikiwepo itakuwa rahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anaenda anatibiwa pale na anarudi kwa lami, yuko safe, anafika hapa yuko salama. Kwa hiyo tuombe sana. Lakini pale sisi tuna chuo cha madaktari, pale tuna chuo cha manesi. Sasa hivi Mvumi umekuwa mji, na hii miji midogo ambayo inapakana na Dodoma mjini ikiimarishwa hii itatusaidia sana kupunguza ongezeko la watu mijini. Watu watakuwa badala ya kuja mjini kwa sababu kuna lami, anajua atafika mjini wakati wowote akitaka, na huduma zote za muhimu anazipata pale pale. Hatuwezi kujazana tena mijini, tutakuwa tunatengeneza miji midogo inayozunguka majiji kama satellite spots, mahali pa watu kuishi vizuri, huku wakiwa wanaweza kufika mjini kwa urahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe sana, ukitoka Mloa barabarani kuja Makang'wa kuja Mvumi Mission, ni barabara ambayo tayari watu wa TANROADS walishapita, wameifanyia feasibility study. Nini kinachelewesha kuanza ujenzi wa barabara hii? Hizi ni barabara ambazo zinaweza kutusaidia sana kutuunga na makao makuu ya nchi ambapo hapa Dodoma. Na jimbo langu na mimi litaanza kujivunia kuwa na ikulu ndani ya jimbo. Lakini ikiwa sisi tuna ikulu, tuna makao makuu ya nchi, ikulu imejengwa pale, lakini barabara za lami tunasikia tu, inakuwa sio sawa. Ndio maana nimesema ni muhimu sana tukaweka umoja na tukatengeneza barabara za lami kila eneo ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA ni mdogo wa hawa Wizara ya Ujenzi. Tumepata kilomita 1 ya lami, tunashukuru sana. Na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza naibu waziri apite pale kuangalia kama bajeti ya taa imo. Mkituwekea na taa pale kwenda hospitali, yani pale pataanza kuwa mjini. Na mkija mkituongeza zile kilomita 5 tulizoomba, nataka niwaambie hivi, lile jimbo sio tu mama atakwenda kubeba kula, yani tutazoa magunia kwa magunia zitapigwa kula kuelekea kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumemwona namna ambavyo rais amekemea juzi Tabora. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi barabara ni mali yetu na tunazijenga kwa gharama kubwa. Mheshimiwa Rais anasema tuendelee na sisi wabunge kuwahimiza wananchi pale zinapokamilika tuzitunze. Barabara hizi ni zetu, tunatumia pesa kubwa, tunakopa madeni, tuzitunze. Sasa kama watu wanajitokeza wanaiba hata taa, Mheshimiwa Naibu Spika, hii jambo sio zuri. Kwa hiyo mimi niseme kauli ya Mheshimiwa Rais sisi wabunge tuichukue, na kila mbunge ahimize wananchi wasichukue hatua za kuharibu miundombinu inayojengwa kwa gharama kubwa. Unawekewa taa barabarani, mtu mwingine anachomoa anapeleka nyumbani kwake. Sasa wewe nyumbani kwako ni nyumba moja, lakini pale ilikuwa inamulikia watu wengi. Ni muhimu sana.
Asante, asante Mheshimiwa.